السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. معشر المسلمين، Sote tunafahamu au wengi wetu tunafahamu kwamba hivi sasa tumo katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijjah, mwezi wa mfunguo tatu. Siku 10 hizi za mwanzo za mwezi huu wa Dhul-Hijjah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa habari ya kwamba kufanya amali katika siku hizi, amali njema ni bora kuliko kufanya amali njema katika siku nyingine yoyote. Kufanya amali njema katika siku hizi 10 za mwanzo wa mwezi wa mfunguo tatu ni bora, fadhila zake ni kubwa kuliko kufanya amali njema katika siku nyingine yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea al-Imam Abu Daud, kadhalika al-Imam Ibn Majah katika sunani zao, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema sallallahu alayhi wasallam: ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna siku yoyote amali njema katika siku hizo ni bora zaidi kuliko amali njema katika masiku haya 10. Hakuna siku yoyote ambayo amali njema inakuwa ni bora zaidi na inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko katika hizi siku 10. Ma min ayamin al'amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hizi siku 10. Hakuna siku yoyote ambayo amali njema katika siku hizo ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko katika siku hizi 10.
Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika kuelezea ubora wa siku hizi katika kitabu chake Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, anaeleza kwa kusema walladhi yadhhar anna as-sababa fi imtiyazi 10 min Dhul-Hijja limakan ijtima'i ummahati al-ibadati fihi. Anasema na lile ambalo linadhihiri, jambo lililodhahir lililodhihirika ni kwamba sababu ya kutengeka kwake kuwa ni siku za kipekee hizi siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu ni kwa sababu ya ile nafasi ya kukusanyika misingi ya ibada ndani yake. Zile ibada kubwa zinakusanyika ndani ya siku hizi. Pengine sababu ya dhahiri inavyoonekana, pengine sababu iliyopelekea ubora wa siku hizi ni mkusanyiko wa ibada hizi nyingi kubwa, zote zikawa zinapatikana ndani ya siku 10 hizi. Wa hiya salah, na ibada zenyewe ni swala. Kama inavyopatikana swala katika siku nyingine, hupatikana katika siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu. Kadhalika asiyam, watu hufunga kwa kukithirisha amali za khair, watu hufunga kwa wingi katika siku hizi. Mtu anaweza kufunga siku 8, mwingine akafunga siku 9, mwingine chini ya hapo. Alhasil, hupatikana kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia ya saumu, wasadaqa, na watu kutoa sadaka, walhajj, na hajj. Wala yati dhalika fi ghairihi, na hilo haliji katika isiyokuwa siku hizo, halipatikani jambo hilo nje ya siku hizi. Pengine ukapata saumu huko, ukapata sala, lakini haji isipatikane. Haji inapatikana katika siku hizi, kwa sababu ndani ya siku hizi ndiyo kuna yaumu tarwiya, ndani ya siku hizi ndiyo kuna yaumu Arafa, walhajju Arafa, na hija ni Arafa. Ndani ya siku hizi ndio hupatikana watu kwenda Muzdalifa, almabit bi Muzdalifa. Kadhalika hupatikana katika siku hizi yaumun nahri, siku ya kuchinja na watu wakapiga mawe katika aljamarat. Kwa hiyo ibada ambazo zinapatikana ndani ya siku 10 hizi hazipatikani katika siku 10 nyingine wala katika sehemu nyingine katika mwaka mzima. Kwa hiyo pengine sababu ya dhahir, Al-Hafidh bin Hajar anatueleza sababu ya dhahir pengine ni hiyo iliyopelekea kufadhilishwa siku hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake katika suratu Al-Hajj alipoidhinisha na kumwambia Ibrahim alayhi salatu wassalam awatangazie watu waelekee Makka kwa ajili ya hajj, alipoambia waadhim fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah subhanahu wa ta'ala katika inayofuatia akasema liyashhadu manafi'a lahum, ili wakashuhudie manfaa yao, faida zinazopatikana katika safari zao za haji, faida au fawaid ambazo ni za kidunia na za akhira, ad-dunyawiya wa ukhrawiya, faida za kidunia na faida za kiakhira. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, ili walitaje jina la Allah tabaraka wa taala katika siku maalum. Ibn Kathir rahimahullahu taala katika tafsiri yake akaeleza kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma الصحابي الجليل حبر هذه الأمة، Ibn Abbas ibn ammi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akasema ayyam ma'lumat, yani ayyam al-ashr. ويذكر اسم الله في أيام معلومات, na walitaja jina la Allah katika siku maalum. Akasema siku maalum ni zile siku 10, siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijjah, yani hizi siku 10 ambazo tumo ndani yake. Kwa hiyo ni katika ayamu vile vile adhikri watahmidi watahlil, ni siku za kumdhukuru Allah tabaraka wa taala kwa wingi na kumhallili Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ni siku ambazo watu watakiwa wamuhimidi sana Allah tabaraka wa taala, ni ayamu dhikr. Haya ndiyo ambayo yanaelezwa na Al-Quran Alkarim. Kwa hiyo ambayo tunayavuna kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba tunatakiwa tukithirishe amali za kheri katika siku hizi. Nasallallahu lana wa lakum al-afiya wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، tuko katika siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu, siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha, na wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia hakuna mgongano pale tunapozungumza au maandiko yanaposema kwamba siku hizi ni bora au kufanya amali ni bora, na huku kuna maandiko mengine yanaonyesha ya kwamba kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani nalo lina ubora. Alafu tuambiwa kwamba amali njema zinakuwa zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala katika hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfunguo tatu kuliko katika siku nyingine. Hizo siku nyingine kuna kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Mbona kama kuna mgongano katika hili? Kuna wachuoni wanasema hakuna mgongano, na hivyo ndivyo, kwa sababu maandiko sahihi au maandiko yaliyotoka, maandiko matakatifu ya Qur'an kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hayagongani. Njia ya kupita hapo wanasema ni usiku 10, kumi la mwisho usiku wake katika mwezi wa Ramadhani, usiku ule wa zile siku 10 ni bora kuliko usiku wa aina yoyote, kwa sababu ndani ya usiku zile 10 hupatikana usiku unaoitwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo usiku zile ni bora sana, kwa sababu Lailatul Qadr moja tu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Ama hizi siku 10 zilizotajwa katika hadithi ya Mtume swalla sallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kwamba hakuna siku yoyote amali njema katika siku hizo hupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko siku hizi. Wanasema muradi wa siku hizi 10 za mwezi wa mfunguo tatu ni michana yake, kwa maana michana ya siku 10 hizi ni bora zaidi kuliko michana yote inayopatikana katika mwaka, na ni usiku zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni siku 10 ni bora kuliko ni siku zote. Kwa hiyo ubora huu ni wa mchana na ubora ule ni wa usiku, kwa sababu katika siku 10 hizi za mwezi wa mfunguo tatu kunapatikana siku bora, nayo ni siku ya Arafa, nayo ina ubora wake, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ya'tiqu ibadahu minan nar, huacha huru Allah tabaraka wa taala waja wake na moto, akawakomboa, akawatoa, akawasamehe asiwachome katika moto wa Jahannam. Nasallallahu ta'ala an yaj'alana min utaqaihi. Sasa katika siku hizi kuna baadhi ya ahkam tutazitaja kwa ufupi. Ndani ya siku hizi 10 tunatakiwa tukithirishe kufanya ibada mbalimbali, hususan zile ambazo zimethibiti katika sheria, kama kufunga kwa itlaq bila kuhusisha siku moja juu ya nyingine, ila siku ya Arafa. Unaweza kusubiri ukahusisha siku hiyo kwa ajili ya kufunga kwa sababu imekuja nas ya kuhimiza hilo. Siku nyingine unaweza ukafunga leo ukafungua kesho, au ukaamua ukafunga zote mpaka ikafika siku ya 9. Hakuna ubaya katika hilo, lakini hakuna nasi sahihi sarihi iliyokuja moja kwa moja kueleza ya kwamba ni sunna kufunga siku zote 9. Hadithi iliyokuja kutoka kwa Hafsa ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, wanawachuoni wameitia maneno ndani yake.
Kwa hiyo hili ni moja, kuna masala ya kufunga, lakini pia watu wakithirisha kheri nyingine, swala za jamaa, kukithirisha kufanya adhkari. Kama wewe ulikuwa ni mvivu wa kufanya adhkari na nyiradi za baada ya swala za faradhi, fanya adhkari, adhkari za asubuhi na za jioni na nyinginezo. Kithirisha adhkari katika masiku haya, takbir na tahlil na nyinginezo. Lakini pia katika mambo muhimu ya kuyazingatia katika siku hizi, tukibaki katika swala saumu, kuna saumu ya siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema siyamu yaumi Arafa, kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Kuifunga siku ya Arafa ninatarajia kwa Allah tabaraka wa taala kusamehewa madhambi ya mwaka uliokuwa kabla na mwaka ulio baada. Wewe usisahau siku hii na iko mbeleni. Wewe zihesabu kwamba leo tuko tarehe ngapi, hesabu tarehe mpaka ikifika siku ya 9, hiyo itakuwa ni siku ya Arafa. Watakiwa ufunge Muislamu kama huna udhuru. Kadhalika katika mambo muhimu ya kuyazingatia, andaa mnyama wako kwa ajili ya kumchinja. Andaa mapema. Waislamu wengi wamekuwa ni wazembe katika jambo la udhiya. Andaa mnyama wako na awe na sifa alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanyama ambao wamekusudiwa hapa ni bahimatul an'am, mifugo. Nao ni ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Aina hizi nne. Ng'ombe mwaweza kushirikiana watu 7, mkachanga pesa mkatafuta ng'ombe. Ngamia kadhalika mwaweza kushirikiana watu 7, lakini mbuzi, kondoo ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo jitahidi sana, mwaka mzima huo umetumia pesa zako na umefanya mambo yako, hebu jiwekee kwamba katika mwaka huu sasa ikifika siku ya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja na mimi nachinja. Uwezo huo unao, lakini hujajipanga tu. Wengi katika sisi twaweza, kwa sababu tufanya mambo mengi mengi ambayo yaonyesha kwamba uwezo wa kufanya hivi tuko nao, na hii ni ibada, tusiiache, ni ibada kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka mafunzo. Sasa kitu kingine cha kuzingatia, ukiwa ushatia nia na umeazimia kwamba insha Allah mwaka huu na mimi nitafanya kichinjo, nitachinja kwa ajili ya udhiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhalatil ashr wa arada ahadukum an yudhi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Hadithun sahihun akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, litakapoingia lile kumi la mwanzo la mwezi wa mfunguo tatu, na mmoja wenu akawa amekusudia kufanya udhiya, basi asiguse nywele zake wala asiguse katika ugozi wake kitu chochote. Kwa maana kwamba umekatazwa wewe katika siku hizi, maadamu una nia ya kuchinja mnyama kwa ajili ya udhiya, usikate kucha zako, kadhalika usinyoe nywele zako za aina yoyote. Kaa hivyo hivyo kwanza, hata kama nywele zako zaota kwa haraka na kadha, lakini kaa hivyo hivyo, usiziguse nywele hizo, ziache. Nikisema nywele zozote tushaelewa. Kwa hiyo huruhusiwi kunyoa nywele wala hutaruhusiwa kukata kucha. Na hili wanawachuoni wanalieleza kwamba sisi tunapoingia katika masiku haya tunatakiwa tuwafikiane na tushabihiane na watu waliokuwa katika haji, watu walioko haji, hata katika viwanja vya Arafa. Na ndiyo maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Lataif al-Ma'arif, namalizia khutba kwa maneno yake, anasema wa yawmu Arafa huwa yawmu itqun minan nar, siku ya Arafa ndiyo siku ya watu kuachwa huru, kuepushwa na moto. Fayatiqu Allahu fihi minan nas man waqafa bi'Arafa wa man lam yaqif biha min ahli al-amsar. Allah subhanahu wa ta'ala atawaacha huru kuwaepusha na moto, atawakomboa, atawasamehe, awatoe wasiingie motoni Watu waliosimama Arafa na wale ambao hawakusimama huko Arafa, min ahli al-amsari min almuslimin, katika watu wa miji mingine miongoni mwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa msamaha wake kwa wale walioko Arafa, kadhalika walioko nje ya Arafa. Falidhalika sara al-yawm alladhi yalihi eidan li jami'i almuslimina fi amsarihim, na kwa sababu hiyo basi ikawa ile siku inayoifuatia siku ya Arafa ndiyo siku ya Eid, ndiyo siku ya sikukuu ya Waislamu katika miji yote, katika sehemu zote za miji ya Waislamu. Kisha akasema man shahida minhum almawsima wa man lam yashhad, wale waliohudhuria msimu wa hija na wale ambao hawakuhudhuria, wote wanaingizwa katika hilo. Maadamu na wewe utaenda na ile mfumo wao na utaratibu wao ukaafikia nao katika hilo, nyote mtaingia katika hilo. Lishtirakihim fil itqi wal maghfirati yawm Arafa, kwa sababu ya kushirikiana kwao katika kuachwa huru na katika kusamehewa ile siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku hii alikuwa akikithirisha kuomba dua katika mambo mazuri, mambo yote mema ya akhira na mambo ya duniani, kheri za dunia na kheri za akhira. Lakini alikuwa akikithirisha sana kusema lihifadhi hili, kwa sababu pengine hatutapata Ijumaa nyingine ukiacha hii. Hifadhi maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu du'ai du'au yaumi Arafa, dua iliyo bora kabisa, maombi yaliyo bora kabisa ni maombi ya siku ya Arafa, yani maombi utakayoomba katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora kabisa niliyowahi kuyasema mimi na walioyasema mitume waliokuwa kabla yangu, maneno bora kabisa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, illa Allah wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahul mulku, ni wake yeye tu ufalme, wa lahul hamdu, na ni zake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala sifa njema zote, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Ukiyazungumza maneno haya siku ya Arafa, bali na siku nyingine, lakini katika siku hii ya Arafa, ikifika siku ya Arafa ukiyasema maneno haya, basi umezungumza neno kubwa bora lenye thamani. Kwa hiyo utakiwa neno hili ulijue na iwe ndio utaratibu wako katika siku nzima, na huku ukikithirisha maombi mengine. Hii ni duau ibada. Lete duau masala, una matatizo yako, shida zako, hajati zako, basi mwelekee Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Na mingineyo katika amalul bir tujishughulishe, lakini tusisahau masala ya kuchinja. Haya masala ya kusubiri nyama za sadaka, haya mambo ni mambo ya kizembe, Waislamu wako nayo sana. Watu wakapigania, vipi hakuna nyama, hakuna hivi. Haya ni mambo ya kizembe, tabia hizi watu waziache. Wengi katika sisi twaweza, ukijipanga mwaka mzima kutafuta 70,000, 60,000, hata 100,000 kwa ajili ya kupata mnyama wa kuchinja, waweza. Chinja kwa ajili ya Mola wako. Nyinyi mwachinja kwa ajili ya mambo mbalimbali. Jamii yetu imezongwa na mambo mbalimbali, watu huchinja kwa sababu ya mambo haya. Akitumwa na mganga wake, lete mbuzi ataleta, lete kondoo ataleta, lete kuku wanne ataleta. Watu wakifanya matambiko, watu wakifanya sijui ngoma za mashetani kadha wa kadha, watoa mbuzi wakipeleka. Toa mbuzi kwa ajili ya Mola wako, jikurubishe kwake. Nyama wale mwenyewe bwana, la yanala Allah luhumuha wala dimauha, zile nyama zile mnazo za wanyama wenu mnawachinja hazimfikii Allah hata kidogo, hata tone, wala damu, vyote hivyo mfano nyinyi wenyewe. Chinja tu kwa ajili ya jina lake. Sami Allah wa kabbir, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili amlahaini, walio wa kijivu, aqranaini, wenye pembe.
Aliwachinja Mtume sallallahu alaihi wasallam biyadihi, na akaweka mguu wake juu ya shingo yake akachinja. Wasamma Allah wa kabbar, wasamma wa kabbar, akasema bismillah Allahu akbar. Fanya hivyo ndugu yangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa katika khairat za dunia na akhira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم.